Amani ya Mungu idumu kwetu. Ndiyo walimu waja mbalimbali wamehitaji kupata ufafanuzi wa mambo yanayoleta shida sana kwenye taifa, kwa sababu leo hii wanaona taifa liko kwenye giza kubwa. Tuseme hili taifa la Tanzania hili limekuwa lipo kwenye giza kubwa sana, kwa sababu taifa kuwa kwenye giza ni kuwa na watu ambao hawalijui taifa lao, yaani kuwa na watu wanaoishi kwenye ardhi wasiokuwa na historia nayo kamili. Kitendo hicho cha kukosa historia kamili ya sehemu ni athari kubwa sana kwa watu wanaoishi sehemu. Nyakati zote nimekuwa nachukua muda wa kuzungumzia namna gani watu aina ya Waafrika, kwa maana watu wa bara la Arkasi, walivyokuwa wanatafuta namna ya kujinusuru. Katika namna ya wao kutafuta jinsi ya kujinusuru, historia kamili inawaambieni mambo ya asili na jadi ndio yalikuwa ya kwanza kuleta nusura ya nyie kupata taifa, ikiwemo silaha za asili na jadi, mbinu za asili na jadi na mambo yake mengi. Baada ya watu kusimamia msingi wa asili na jadi, ndiyo mataifa mengi ikiwemo na Tanzania mlipata sura ya kujiita kuwa sisi ni wanataifa fulani. Kipindi hicho ambacho Watanzania wanajinasua kwa ya kwao, na hakukuwa Utanzania kipindi hicho, kulikuwa kuna Utanganyika kipindi hicho. Kipindi watu wanajinasua kwa ya kwao, wakati wa zama za Tanganyika, mithili za jadi zilikuwa nyingi, na ndio maana mkajishika kwenye mambo mengi kipindi hicho, kwa sababu wakati huo Waarabu walikuwa wameshakuja na wao wapo. Waarabu wakahitaji kuchanganyika, Waarabu wakahitaji kuchanganyika sasa na nyinyi katika kujinusuru kwa pamoja, kwa sababu kipindi hicho Waarabu walikuwa ni watuhumiwa na wao. Waarabu ndo wakachukua hatua ya kuhitaji kuungana na Waafrika ili waweze kuwa na nguvu moja ya kujiokoa kwa pamoja. Sasa kilichokuja kutokea hapo baada ya Mwafrika na Mwarabu kuungana, Kwa lengo la kujinasua kwa mkoloni ambaye alikuwa ni mtu wa Ulaya. Mwarabu sasa akawa na siasa yake. Watu wa asili na jadi hawakuwa na siasa. Msikilize mwanzo wa athari ya nchi ya Tanzania ilikoanzia. Kwa kuwa Waarabu walikuwa na siasa yao wanatembea nayo, wakaichukua siasa yao ndo ikakaa mbele kwa lengo la kunakirisha watu, ikiwa diplomasia yao pamoja na imani walokuwa nayo wao. Hapa endeleeni kuelewa vizuri tu. Waarabu wakaunda siasa hiyo, wakawashika baadhi ya watu ndani ya Waafrika, wakaanza kuwaambukiza zile siasa zao. Wakati wamewaambukiza hizo siasa na mithili za kiimani, hawa Waafrika ambao tayari wameshakuja kuambukizwa ndo wakawa wanasaidiana sasa na Waarabu kwenye kufanya jambo fulani. Huku Waarabu wamefanya hivyo, lakini kwanza wakiwa na misheni yao wao kama wao. Kwa hiyo leo mnapoona taifa linakuwa lina ugumu mkubwa sana, ni kwa sababu Waafrika wenyewe nje na mambo ambayo mliambukizwa kutoka mataifa kuja, Waafrika hamjawa na muda wa kutakaga kujua kwanza ya kwenu yalikuwaga wapi kabla ya haya mlokuja kushare baadaye hayajatokea. Na hapa ndo mlipoingia kwenye giza kubwa. Kwa hiyo hii swala la siasa, mtalia na siasa miaka yote, mkiona asili na jadi ilitupwa pembeni kwa sababu jambo hilo halikuwa na siasa ndani yake. Jambo hilo lilihitaji usawa na ukweli, hayo mambo mawili tu. Wakati watu wameshika asili na jadi huko nyuma, walikuwa wanataka usawa na ukweli. Hawa wanasiasa wakaona wakikubali usawa na ukweli, siasa yao haitofika popote kwa sababu hawa ni wenyeji. Kwa hiyo unachotakiwa kujua, Watanzania ima wa Afrika ni watu ambao mlizungukwagwa tu. Mkiwaona watu mmewasomesha wako hapo. Tazama hata historia nyingi za makala nchi ya Tanzania wakati labda inatafuta uhuru, utasikia wanataja tajwa watu fulani kwamba ndio walikuwa sababu fulani ya uhuru kupatikana. Hawa ambao walishakopishwa mithili za Kiarabu ndio utaona wamewekwa mbele kutajwa kwamba wenyewe walikuwa ni sababu ya uhuru kufanya nini? Kupatikana. Ile yote ni nini ile? Na kwa nini makala hizo zimetengenezwa hivyo kwa wingi? Ni kwa sababu ziwadhoofishe akili zenu. Mwe mnajua kwamba uhuru msingeupata bila hawa, uhuru msingeupataga bila siasa yao. Kumbe ukweli hausemi hivyo. Kwa hiyo mmebaki kujipa taabu sasa na taifa. Leo vitu vya maana vyote ambavyo vilikutwa Kwenye misingi ya asili huko nyuma utaona watu hawavitaki. Hawavitaki kwa sababu gani? Wameshaishi kwenye misingi ambayo sio ya kwao. Alafu hawa wenye misingi yao wana misheni na misingi yao. Wako ridhaa wale wa kule watoe mapesa mengi waikomaze hii misingi yao kwa watu. Hii misingi ikikomaa, maana yake wewe mtu unayejiita Mwafrika ni ngumu sana wewe kuchukua msingi wako kuuinua, kwa sababu unakuwa hujitaki tena. Mtu ukishakuwa hujitaki, la kwako umeshaliona halina maana. Amini wazi, huwezi kupata maana. Unaitoa wapi wewe? Maana unaitoa wapi? Kwa hiyo ukisikia kuna wazazi walipigana huko nyuma kwenye mambo mbalimbali, wamepigana sana, akili ikuambie kwamba watu zamani walipigana kwa asili na jadi. Haya mambo yaliokuja mbadala kuungana na Waafrika, haya mambo yalileta siasa, na ndio siasa ikawazunguka Waafrika wote wakaishi kwenye hiyo siasa. Ndo hii inawatesa leo. Kwa hiyo sasa Waafrika wanakuwa bize kutafuta ukweli ndani ya siasa, kitu ambacho hakiwezi kutokea. Eti upate ukweli ndani ya siasa, hilo jambo haliwezi kutokea. Na siasa ndo ikapewa nafasi hapo, na wenye siasa yao wakawa wamekaa hapo nyuma, wanajua wazi kwamba kuna mambo wamekwisha ambukiza. Waambukizwa watabaki kuambukizwa na hayo mambo makubwa mawili, na hatua zikabaki zinaendelea hivyo. Kwa hiyo kuna watu leo ni Watanzania, lakini wana ugumu sana wa kung'amua, yaani hawana uwezekano wa kung'amua kujua kwamba kulikuwako watu wa zamani, misheni ya watu wa zamani ilizungukwa kwa sababu ya wao kukosa siasa. Walipoikosa siasa, wakawa wanataka ukweli na usawa. Hao wanasiasa wakapitia mbinu za siasa. Siasa ina mbinu nyingi tu katika kumvuruga mtu. Siasa huwa inachagua watu wenye laghai ya kuongea vizuri, inawaweka mbele. Siasa inachagua watu wenye mtaji, wanaenda kutoa hongo mahala ambako pameshindikana, inapenyezwa pesa pale. Siasa ina vitengo hivyo. Watu laghai wanachukua vitu vinavyofanana na ukweli kisha wanavigeuza, alafu hivyo ndio vinabaki kuwa historia ya watu. Sasa hayo mambo hawakuanza leo, ndugu zangu, hayo mambo hawakuanzaga leo. Kwa mkiona unataka kuzungumzia taifa, ukitaka kuuongelea Utanzania hasa, Utanzania halisi hauwezi kuuongelea ndani ya siasa. Unaona tabu Mtanzania anapoipata sasa ni hapo. Hapa ndo Mtanzania anateseka vibaya mno. Je, analia na haki, anakwambia haki yetu, kumbe hajui kwamba haki sio ukweli.
Mtu muongo anaweza akawa na haki yake ndani ya mazingira. Sasa ukiona mtu anapampu sana apate haki yake, lazima uitazame haki yake imekaa kwenye misingi gani. Tukirudi kwenye ukweli, tunakuja kuutazama ukweli ulikutwa kwa wazee wetu, ule ukweli uliokuwa umenyooka kwa Mungu, kwamba tukiishi hivi tukiwa wamoja, tukakaa kwenye hatua moja mbili tatu, tukajirekebisha ndani ya umoja huu, humu tutakuwa tumeupata ukweli. Baada ya kujua kwamba ukweli ukoje, ilikafanywa hilo zoezi la kuwanunua watu. Hii ni elimu kabisa ya kidiplomasia, kwamba nani ana kipawa kizuri cha kuongea fulani, yule kwa gharama yoyote anakwenda kununuliwa. Kwani Yesu anataka pesa? Akishanunuliwa, kile kipawa chake kinapitia yale manunulio, anawapotosha ndugu zake wote, kwa sababu kusema pia ni kipawa. Kwa hiyo kuna watu humu wanasema mambo ambayo ni ya uongo, lakini kwa sababu wana vipawa vya kusema, kile kipawa kinatumika kwa muda mfupi kuufikisha ule uongo kwa wengi. Najua mlojaliwa akili hapo mnaelewa. Kwa hiyo ukisikia neno siasa, ili ni neno la Kiarabu. Mtanzania ima Mwafrika aliokutwa zamani anapigania mikuki, mashoka, vitu fulani, alikuwa analilia umoja wake wa kuishi, hakuaga na hii siasa sasa. Hilo ndo la kujua. Sasa huyu alokwisha kuingia na yeye akiwa ni mtumwa wa wale wale watu wa Ulaya, alafu kaisha wageuka wale watu wa Ulaya, sasa atapata wapi watu wa kusaidiana naye? Atapata wapi fan base kubwa? Hapa ndiko Mwarabu sasa akachukua siasa yake hiyo akawavika watu. Kwa hiyo watu utaona wanakaa hapo, wako kwenye siasa ya watu fulani, wao wanahisi kwamba hiyo siasa walioishika ndo haki yao. Sasa uone kama ni pagumu sana hapo. Yaani mtu siasa ambaye ilitoka sehemu fulani, yeye leo anaishikia panga, anakwambia hii ni haki yangu. Anapambana kuipambania hiyo siasa, anakwambia ni haki yake yeye. Akili timamu inakwambia haki, kama haujui ukweli waga ni kitu gani, haki ni jambo lenye tatizo kubwa sana. Haki ni jambo ambalo lina tatizo kubwa sana, kwa sababu ukiona watu wanaibuka, oh, imani yetu ya haki, sisi hivi ndio tuna haki ya kufanya hivi. Asiyekuwa na haki atakuwa nani? Wewe ukishakaa kujiinua na haki zako wewe hapo, huyu ambaye atakaaga hana haki zake ni yupi? Mpaka ifikie wewe haki yako ndio ionekanage ya maana kuliko haki ya mtu mwingine, ni ipi? Utaipata wapi wewe? Unapata wapi haki ambayo inaweza ikawa na maana zaidi ya haki ya mtu mwingine? Haki ni chaguzi ya nani anataka kuishi kitu gani. Kile kitu ambacho wewe umetaka kukiishi kile, hicho ndio kinakuwa ni haki yako wewe. Kwa hiyo mtu asiyejua uchanganuzi huu sasa, unaona anabaki anateseka humo. Kwa hiyo ndani ya siasa ndo kuna rindi la unafiki.
Kwa ukisikia unafiki ambao una viwango vikubwa uko ndani ya siasa. Unafiki ni nini? Unafiki ni kuzungukana kupitiliza. Uongo ufananishwe na ukweli kwa nguvu zote. Unafiki ndio huwa unafanya kazi hiyo. Lakini leo mnaonekana mko mbio eti mnataabika. Watanzania eti mmekaa mnataabika, taifa letu liko hivi, taifa letu liko hivi. Kaeni kwanza kujitazama nyinyi kama Watanzania. Mtalilia taifa ambalo mmeshagawanyika. Mtaenda kulililia taifa na kusema hili ni taifa letu, watu mlishagawanyika. Na hamjui mtapatanaga kwa namna gani. Afu hapo eti unakaa wewe unalilia nchi yetu. Unalilia nchi yetu wakati kila mtu ana haki zake. Ni nchi ya kina nani hiyo? Vile wewe unavyojisema pale, ile ni haki yako, unanadi, unapasuka koo, na kutakuja wengine wenyewe watakwambia sisi hii ni haki yetu, atapasuka koo. Sasa watu wamsikilize nani? Tukishakaaga kufata haki za watu walokujaga na ya kwao, wakatengeneza siasa wakazijaza ndani ya vichwa vya Watanzania ima wa Afrika, alafu eti zile siasa si ndo tukazifanya zimekuwa haki zetu za kuishi. Nyie ukweli wa hili taifa mnautoa wapi? Ukweli wa taifa mnautoa sehemu gani? Alafu eti kirahisi rahisi hapo eti mtu anaonekana anapambania Tanzania. Unaipambania kwa misingi gani? Misingi ya Tanzania ishajieleza kwamba misingi ya Tanzania ni umoja, ni upendo. Mnaweza mkawa mko tofauti pale, vyama tofauti na mambo tofauti, haya imani tofauti, mkawa na upendo nyie. Kwa hiyo unaona ni kitu kinawezekana? Inawezekana. Kila mtu ameshaiishi siasa ya mtu anayetaka kuiishi. Watu wa Ulaya walikuja na siasa yao na ndio ilikuwa koloni yenyewe. Walioambukizwa ukoloni ni Waarabu, na wao wakajibetulia ukoloni mwingine kutoka ndani ya wakoloni wao wa zamani. Sasa hao Waarabu kwa kutaka watu wa kuwasaidia kwenye ya kwao, Waarabu ndo wakachukua sasa haya ya kwao wakawavika hao watu, na hawa watu sasa wakasema na sisi tumepata kundi kubwa la kusaidiana na sisi ili tumpinge mtu wa Ulaya, bila kujua na ili walilochukua kwao ni donda, bila kujua hivyo sasa kwamba na hili tumelolidaka hapa sasa hivi ni donda kubwa. Ukisikiliza ule wimbo wa taifa ni dira ya kuishi kwa Watanzania ile, lakini nani anaishi ile yale maneno pale? Nani anakaa kuyaishi yale? Ndo maneno yalitoka kwenye asili na jadi, yani ndio future, ndio mtazamo wa Watanzania mlivyokuwa mnatakiwa kuwa. Sasa nyie mko vile. Sasa mkija huku mnahoji, mnauliza mwalimu hiki, mwalimu kile, mimi nakurejesha huko. Hamwezi kutengeneza taifa la ndani ya unafiki, mwishowe ni pagumu tu. Si mko hapo tunalinda amani, tunalinda amani. Utalinda amani, watu wengine hawana haki zao. Kuna amani inalindwa na mabunduki.
Nchi zote zenye mabunduki ndo nchi ambazo hazina amani. Amani inatoka kwenye neno linaloweza kuleta hiyo amani. Kwa hiyo nyie mkijikuta tu mmelipinga neno la umoja, nyie hamwezi kupata amani. Mtabaki kudhulumiana humu, sijui huyu amuibie nani, aibe kura za huyu, akashike hiki na kile, lakini bado ameendelea kuishi ile ile misingi ambayo ni tatizo kwenye watu wao. Unaendelea kuishi hiyo misingi hapo, unajiona ndo mwanadiplomasia, unajiona mwanasiasa, uko panda teremka na haya. Watu wanakaa wanakusikiliza unachosema, wanakusikiliza, lakini wakitazama dira ya nchi yao ya Tanzania, umoja umeoaswa, uchamungu wa kale uliokutwa, mambo mbalimbali ya kusimamia ndani ya hayo, utaona hawa wote walioshika siasa hawana hata muda wa kugusia jambo hilo, kwa sababu si jambo litampa haki kila mtu. Sasa litakuja kuleta haki kwa kila mtu. Watu kwanza waujue ukweli. Mkishajuaga kwanza ukweli ni uchamungu, uchamungu uliokuwa unaongelea umoja wa kuishi kwa watu, huo ndo ukweli wa kuishi. Mngejuaga kwanza kitu hicho, alafu ndo mngekaaga kwenye jukwaa za aina tofauti kutaka haki zenu. Lakini wewe unapiga kelele hapa, unataka haki ya imani yako, umejipasisha kwenye kila kitu, kwa sababu wewe hujasikiaga imani zingine zinasemaje. Pengine hujapataga hata nafasi ya kusikiliza imani zingine zimefundisha nini. Kwa unachukua hiyo hiyo imani yako unaipa haki kwa nguvu zote. Ukija kutana na imani zingine ambazo zina hoja kubwa kuliko ya kwako, wanataka kurusha ngumi. Sasa neno la wasaa linasema kwamba mtu unapoitaka haki, kwanza juaga ukweli ni upi. Ukishajuaga ukweli ni kitu gani, nenda sasa kakiishi kitu huku ukiwa unakijua, kwa sababu haki ni jambo liko kati kati ya kuzungukwa, alafu watu wakapewa haki zao huku wakiwa hawajielewi. Zamani kwa mababu zetu hakukuaga habari ya haki, kwa sababu kulikuwa hakuna kuzungukwa, kulikuwa kunatazama utu unasemaje, utu unasema hivi. Kutatua ni namna gani? Kutatua ni hivi. Hilo jambo kwenu limekuwa gumu sana. Limekuwa gumu kwa sababu gani? Ndio hii mijadala sasa, mnakuja hapo mwalimu, kuna hiki na kile, taifa tunaona kama mbele kuna giza. Giza lipo tu muda mrefu. Tangu mliachaga huu msingi wa umoja wa kuishi kwa watu, nyinyi mna giza tu na mnakoelekea ni pagumu. Hata mzibezibe baadhi ya mambo hapa, mtaziba hiki, kesho mtaziba hiki, kwa sababu tu hamtaki ukweli, na mko kwenye nchi ambayo yenyewe imewabainishieni ukweli. Hilo linabaki kuwa ni dhambi lenu, mmelibeba wenyewe. Kwa hiyo mkikumbatia hiyo dhambi, msitegemeage eti mtarudiki kwa Mungu eti kwamba mnaenda kulia kwa hayo mlopotoshwa.
Ukitaka kujua Mungu, chukua imani hizi za aina tofauti, chukua muda wa kuzisikiliza hoja zake. Usiwe mvivu sasa kama unataka kujua Mungu. Umesikia kuna imani hii inatofautiana na ya kwako, chukua muda isikilize. Utapata tu kujua kwamba imani yako wewe ina makosa wapi na nini haijui. Ukishasikia kuna imani zaidi ya moja, chukua maelezo zile imani 5 6 zilizoko, huwa zina maneno makususi zimesimamia zile imani. Sasa wewe chukua yale maneno yale, alafu jifunze imani gani inaongoza kitu gani. Hapo wewe ndo utajuaga uko sehemu sahihi ima la. Utajulia hapo. Lakini ukishakuja huko mbio kwamba una haki zako, umepaniki, unakuja una haki zako. Kila mtu ana haki zake mwalimu. Mnapotaka kuokoa taifa, taifa lina neno lake kwanza kama taifa, nje na mlivyogawanyika. Neno la taifa huwaga liko pale kwenye ule wimbo wa taifa. Mkishatazama yale, halafu mkajitazama na nyinyi, basi bakieni mnatazama mnagombea taifa gani? Na kama kila mtu ana haki yake, sasa kelele za nini? Si kila mtu aachwe afanye kutokana na haki yake inavyomwambia. Sasa mnaenda kusema mnataka kuokoa taifa huku hamtaki ukweli. Taifa linaokolewa kwa staili gani? Hakuna staili hiyo kwamba mtasema mnaenda kuokoa taifa. Mimi tu niwashukuru, hoja zenu mbalimbali hizi zinachanganua vichwa vya watu, lakini kaeni mkiwa mnajua kwamba kwanza sikilizeni ukweli unasemaje, alafu ndo mng'ang'ane na hizo haki mnazozitaka kuhusu taifa la Tanzania ima hata Uafrika pia. Asanteni.